Hivi wewe binti, kwa unapenda kujirahisisha hivyo?
Wewe dada vipi?
Wewe koma, mimi sio dada yako.
Zebaki.
Achana naye.
Niachane naye?
Yeah, hana jipya huyo. Sikiliza baby. Wewe nenda tu. Baadaye nitakucheki. Sawa.
Zebaki, mimi sina jipya. Wewe naye kwenda huko.
Ndio naenda. Ila mimi nimeshatoka ndani. Na ameniambia baadaye atanicheki. Sasa wewe pambana na hali yako.
Zebaki. Hivi kwa unapenda kutufanya sisi vyombo vya starehe? Unatumia vile utakavyo tu.
Sasa kumbe nyinyi ni kina nani? Sikiliza nikwambie, nyinyi mmeletwa hapa duniani kwa ajili ya kunistarehesha mimi na si kitu kingine.
Au wengine, lakini sio mimi.
Tena toka bwana.
Unafikiri rahisi kama unavyofikiria? Hapa hatoki mtu. Yaani nakwambia pata chimbika.
Nani atapachimba?
Unaongea na nani?
Wewe. Nimekwambia toka.
Sitoki.
Wewe mjinga, toka bwana.
Atoki. Atoki. Hivi wewe Zeba, unaona unachokifanya hiki ni sahihi? Unafanya ujinga ujinga, unaona ni sahihi?
Yeah, mimi nipo sahihi. Nipo sahihi. Kwani unanionaje?
Kwa hiyo huu ujinga unaofanya wewe unaona ni sawa? Shemeji, usitoke. Endelea kukaa.
Unajua huyu akiendelea kukaa hapa nitachomfanya mtakuja kunilaumu. Bravo.
Utamfanya nini? Na atoki. Shemeji, usitoke. Kaa.
Shemeji, acha mimi niondoke. Wala usijali ila Zebaki. Mimi naenda, lakini utanikumbuka.
Bwana wewe, nani akukumbuke bwana? Wewe nenda bwana.
No, shemeji, kaa.
Mwangalie miguu kama Juma Nchokonoe. Jinga wewe.
Umefurahi sasa, si ndio?
Yeah.
Unajua hayo unayofanya ipo siku yatakuja kutokea puani.
Eh?
Eh.
Nani yamtokee puani? Mimi? Bravo, umenisahau. Umenisahau kuwa mimi ndio mzee wa kunjunga. Eh?
Kunjunga kitu gani?
Si mzee wa nazi. Umenisahau Bravo. Mimi ndio mzee wa nazi, mzee wa kubata na kubatua. Yani kampa kampa tena. Ndio mimi Zeba.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huu pumbavu wako unaofanya huu, ipo siku. Ipo siku utakuja kutembea hata na mama yako mzazi. Eh?
Bravo. Unasemaje?
Yeah.
Bravo. Unanitusi.
Yeah, kwani wewe mama yako unamjua? Vitu unavyofanya hivi unajua kila mtu unayekutana naye?
Tusi. Shukuru. Asante.
Sasa unakwenda wapi? Yaani ina maana mimi nakurekebisha vitu vya msingi kabisa unaona mpumbavu mimi? Zeba. Unakwenda wapi? Hebu sikiza nikwambie kitu. Zeba. Hakuna mtu mwingine yeyote anaweza kukurekebisha wewe kama sio mimi ndugu yako. Sasa wakati mwingine mambo yako ya kijinga ndio yananifanya mpaka mimi naropoka vitu vingine. Sasa unakwenda wapi?
Umenichoka. Wacha niondoke nikuache mwenyewe.
Maneno yameniponyoka tu yale.
Yamekuponyoka eh? Basi wacha na mimi nikuponyoke. Si yamekuponyoka? Hivi kweli unaweza ukanitusi kiasi kikubwa mama yangu mimi? Okay. Sawa. Zeba. Mimi Zebaki? Nifanye ujinga na mama yangu mimi? Seriously? Alafu hujawahi kunitusi kiasi kikubwa namna hii hata siku moja. Umefika mbali sana. Mimi nifanye ujinga na mama yangu?
Lakini Zebaki, mimi nilikuwa najaribu kukurekebisha.
Nashukuru.
Na kurekebisha vitu vya msingi unaona mjinga.
Huyo ndo mdogo wangu Zebaki niliompenda sana.
Pole baby. Pole sana. Ni kweli hakuwa na tabia nzuri, ila lile neno la mwisho ulilomwambia halikuwa zuri. Hukupaswa kusema vile.
Ni kweli. Hata mimi najutia sana. Ni hasira tu zilizonifanya niongee maneno yote yale.
Pole baby. Kwa hiyo ulifanya juhudi zozote za kumtafuta na ukamkosa?
Wapi? Labda nisubiri muujiza wa Mungu. Lakini hata hivyo, toka nikupate wewe, nimekufanya kama ndugu yangu tu. Na ukizingatia katoto ketu kanakuja yako. Basi katatufariji.
Usijali mme wangu. Nakupenda sana. Sana. Isitoshe, historia yako wewe na mimi zinafanana. Sisi wenyewe tuko watatu. Wakati ninyi mnalelewa na baba tu, sisi tulilelewa na mama peke yake. Hali pale nyumbani ilikuwa ngumu. Mdogo wangu mmoja akatoroka, mpaka leo hii hajulikani wapi alipo. Mara tu mama naye akatutoroka. Hali ikazidi kuwa mbaya mbaya mbaya. Maisha yakazidi kuwa magumu magumu kupita kiasi. Kwa upande wangu na mimi sikuwa na jinsi. Nikamtoroka mdogo wangu. Inaniuma sana mpe wangu. Inaniuma mno. Ila kama utanikubalia, naomba nimfuate ili tuje tuishi naye hapa.
Kuhusu hilo tena mke wangu jamani, wala usijali. Na hivi sasa hivi una ujauzito. Ni wa muhimu sana. Inahitajika awepo mtu wa kukusaidia hata kazi ndogo ndogo hapa nyumbani.
Ni kweli mme wangu. Unajua sasa hivi, yani natamani kuwa nalala tu. Yani sijisikii kufanya chochote. Kama hapa natamani tu niende nikalale. Kabisa. Yani hapa kwenyewe sitamani kufanya chochote.
Kweli?
Najisikia kwenda kulala tu.
Aya, ila kwa sababu leo mimi nipo hapa, kazi zote niachie mimi. Wewe nenda tu kapumzike kwa amani zote.
Kweli baba?
Yeah, sasa kwa nini nikuongopee? Yeah, nitafanya vyote. Wewe nenda tu kapumzike.
Kweli mme wangu?
Yeah.
Asante mme wangu. Nashukuru kwa kunijali. Nafurahi sana kukupata. Haya.
Ukapumzike sasa.
Ngoja basi mimi niende nikapumzike.
Ukalale sasa.
Nikapumzike.
Haya, taratibu. Taratibu. Taratibu.
Haya basi.
Okay, kapumzike.
Haya, asante. Asante mume wangu.
Kila kitu kikiwa tayari nitakushtua.
Haya.
Okay.
Haya.
Sawa.
Haya baba.
Ah, Zeba.
Brother.
I see. Karibu sana. Karibu. I see. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Kwema.
Karibuni, karibuni, karibu.
Asante.
Habari yako?
Salama za hapa.
Safi, karibu. I see. Weka tu hapo. Sasa hivi muda sio mrefu nimetoka kukuzungumzia. Unaonekana una uhai mrefu sana wewe.
I say kweli?
Yaani muda sio mrefu.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana. Hey, kwema lakini.
Kwema.
Aisee, muda mrefu sana ndugu yangu.
Ni kweli, ni kweli. Da. Ndugu yangu, first of all, mimi naomba kwanza unisamehe sana tena sana. Natanguliza msamaha wangu kwako kwa sababu kipindi naondoka hapa niliondoka kwa hasira sana. Mambo nilikuwa nikiyafanya nilijiona nipo sahihi, kumbe sikuwa sahihi hata kidogo. Hata kwa yale ambayo ulikuwa ukinionya kwa nahau na misemo mbalimbali, ulikuwa na nia njema tu kwangu. Kwa hiyo ndugu yangu, huko nilipoenda nimejifunza vitu vingi sana, tena sana. Nimejifunza mengi sana. Hata huyu nimuona hapo ni shemeji yako.
Ha?
Yeah.
Karibu sana shemeji.
Asante shemeji.
Jisikie upo nyumbani.
Usijali kwa sababu Zebaki ni mpya sasa, si yule ambaye unamfahamu. Kikweli kaka, huyu mwanamke amenibadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Nampenda sana, sitamani kumpoteza hata siku moja huyu mwanamke. Nasema kabisa kwamba huyu mwanamke kwake mimi nimefika, na hata hapo unapomuona ana ujauzito wangu.
Ah.
Yeah.
Hongera sana. Hongera sana.
Asante sana ndugu yangu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikaona wacha tu nirudi.
Jamani, hapa ni kwako. Lakini hata mimi ulivyoondoka, nimeshapata mwenzangu.
Ndio.
Nimepata mwenzangu naye pia yupo katika hali hiyo hiyo, ana ujauzito. Yupo ndani, yupo ndani, utamuona.
Kumbe yupo.
Yupo ndani.
I say.
Kwa hiyo imekuwa ni heri juu ya heri.
Mungu ni mwema sana. Ni kweli.
Karibu sana ndugu yangu, karibu sana sana.
Asante sana.
Yaani najihisi faraja ya ajabu.
Unajua siku zote ng'ombe akivunjika mguu hurejea zizini.
Ndio.
Sasa nimerejea.
Kwanza nikupongeze. Nikupongeze kwa sababu unajua kile kitendo cha wewe kubadilika kuwa katika mstari mnyoofu. Nikupongeze sana.
Asante sana.
Lakini kitu cha pili, nikutoe wasiwasi.
Ndio.
Ni kwamba kuanzia sasa hivi tutaishi kwa amani na tutaishi kwa upendo kama zamani. Hey.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kuwa huru kabisa.
Asante sana. Nashukuru sana.
Lakini pia hata chumba chako kiko vile vile, hakijaguswa. Nimewambia hichi cha bwana mdogo, kwa hiyo hakijaguswa kabisa. Kwa hiyo ni kutoe wasiwasi, tutaishi vizuri kwa kweli.
Nashukuru sana.
Hata hivyo nilikukumbuka sana.
Okay, basi mimi nasema shukrani sana kwa hilo. Wacha nimpeleke shemeji yako kidogo aende akabadilishe aoge kidogo.
Hakuna shida, hakuna shida. Shemeji, jisikie huru, jisikie upo nyumbani kabisa.
Sasa twende.
Naona umenawiri.
Pangu pakavu tia mchuzi ndugu.
Shemeji karibu. Jisikie upo nyumbani kabisa kabisa.
Tutazungumza mengi. Tutaongea. Ngoja ngoja.
Nenda, nenda kurudi.
Sawa.
Hiki kitu naona kama ndoto kwa kweli. Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Jamani, hivi leo kuna nini?
Kuna nini?
Wewe acha tu. Yaani sasa hivi nilikuwa mpweke, lakini sasa hivi tena najihisi kama nimekuwa tajiri wa ndugu.
Hujaacha maneno yako. Kwa nini unasema hivyo?
Hapana, hapana. Unajua Zebaki yupo, kaingia muda sio mrefu.
Aha, hakuwepo.
Kuwepo ndo kaingia sasa hivi. Yupo ndani.
Oh, uncle.
Oh.
Huyo.
Uncle.
Vipi uncle?
Safi.
Shikamoo.
Marahaba. Naambiwa kuwepo.
Uncle, si unajua tena pilika pilika za maisha.
Ni kweli wanasema riziki ya Mungu iko miguuni mwake.
Kabisa kabisa. Uncle bwana umeadimika sana.
Sawa sawa. Mihangaiko.
Sawa sawa.
Mihangaiko. Unajua dunia ya sasa ni lazima mtu uchakalike.
Sawa sawa.
Ndio maana hata mimi mmeniona nimeadimika hapa. Sasa jamani, Bila kupoteza muda, mimi kwanza ngoja niseme ambalo limenileta hapa. Kwanza kabisa najua baba yenu hayupo hapa siku nyingi, si ndivyo?
Ni kweli anko, baba hayupo muda mrefu sana. Ametutelekeza, ametuachia tu nyumba na toka alivyopata pensheni yake tu ameondoka moja kwa moja mpaka leo hii. Basi ndo kama unavyotuona tumebaki mimi na ndugu yangu na nyumba hii, lakini baba hayupo muda mrefu sana.
Oh, msijali. Msijali sana kwa hilo. Unajua kila jambo kwa Mungu lina makusudi yake, na hata hilo lililotokea limetokea kwa makusudi yake. Kwa hiyo msijali sana, msijali kabisa. Ila kwanza ngoja nianze na hili jambo zito ambalo limenileta hapa, ambalo nina uhakika litawashangaza sana ninyi nyote. Hivi mnajua kwamba nyinyi mpo watano?
Watano?
Unasemaje mjomba?
Msiofu wala msishangae sana. Leo kila kitu kitakuwa wazi, ndio maana nimekuja hapa.
Sasa inakuwaje tunazaliwa watano alafu tunajuana wawili?
Kulikuwa kuna tatizo, na tatizo kubwa alikuwa nalo baba yenu.
Kivipi?
Umeuliza swali zuri sana anko. Unajua mimi mnavyoniona mjomba yenu, nilipata bahati moja. Mama yenu nyinyi ni wa kwanza kuzaliwa na mimi ni wa mwisho kuzaliwa. Kwa hiyo mimi kwa mama yenu ni sawa sawa tu na mtoto wake. Na ndio maana mnaona mimi na nyinyi hatujapishana sana umri wetu. Japo mimi mwenzenu nina umri mkubwa, japokuwa na kimwili changu kidogodogo hichi. Ila bahati nyingine nzuri niliyoipata mimi, nimeishi sana na mama yenu kabla ya kuolewa na baba yenu. Kwa hiyo mpaka baba yenu anamuoa mama yenu, mimi niko kwa mama yenu. Ila katika hali halisi baba yenu ni mkorofi sana, na kila mmoja alikuwa anamuogopa, na wanawake wengi sana wamemkwepa. Bahati tu ikaangukia kwa mama yenu, na alimuoa vizuri tu mama yenu, na ana pacha wake wa kike. Lakini baada ya hapo tatizo lingine likaongezeka. Baba yenu hakupenda watoto wa kike, na hilo aliliweka wazi kabisa, kuanzia kwa mama yenu mpaka kwa ukoo wake, yani kwetu sisi upande wa ndugu yenu wa mama. Na aliweka wazi kwamba akizaliwa mtoto wa kike yeye amtambui na asikanyage kabisa katika hii nyumba. Sasa Mungu si Asumani, ujauzito wa kwanza wa mama yenu akajifungua watoto mapacha, yaani wewe Bravo na dada yako.
Ina maana mimi nina pacha wangu?
Ndio nyinyi mmezaliwa wawili, una pacha wako. Haikuwa tatizo sana kwa baba yenu, kwa sababu kwanza ulishazaliwa dume, lakini msimamo wake kwa mtoto wa kike ukawa ule ule. Akasema huko huko alipojifungua hospitali, huyo mtoto hapa asikanyage, apitilize huko huko. Dada yako amekuwa kwa shida sana, kwa sababu aliyemlea ni mamangu mimi, bibi yenu upande wa mama. Lakini Mungu si Asumani, haraka haraka tu, ndio maana mnaona nyinyi hamjapishana sana. Kapata ujauzito mwingine dada yangu, akajifungua tena watoto mapacha, yaani Zebaki na ana pacha wake wa kike. Kwa upande mwingine ikawa kama faraja kwa baba yenu, lakini upande mwingine amani ikatoweka tena. Akaagiza vile vile, msimamo wake ukawa ule ule huko huko. Na kweli Wa Zebaki naye akapelekwa huko. Maisha yakaendelea. Ukapatikana ujauzito wa tatu. Akajifungua mtoto wa kike. Sasa hapo kwa kweli baba yenu hakushikika. Hakutaka kusikia la mwazini wala mnadisara. Na akaagiza huko huko sasa yeye, mama mtu na mtoto wote hataki kuwaona hapa. Kwa ukorofi wa baba yenu, kweli mama yenu, dada yangu mimi alipitiliza huko huko. Na ikawa kama vile sasa wamegawana watoto. Watoto wa kike wakawa wa mama na watoto nyinyi wa kiume mkawa wa baba. Na akasema kabisa hataki hata siku moja wale watoto wa kike wajuane na nyinyi. Ni marufuku. Na ikawa hivyo. Ndio maana mnaona hii ilikuwa siri mpaka leo. Kiukweli baba yenu aliweka msimamo na alihakikisha abadan ninyi hamtakiwi kukutana na ndugu zenu wa kike.
Mjomba, hivi unajua hii siri unatueleza ni nzito sana.
Huo ndio ukweli wenyewe.
Hao ndugu zetu na huyo mama yetu wako wapi? Alafu kumbe mjomba unakuja hapa, kumbe kuna siri ambayo umehifadhi.
Ilikuwepo. Hiyo siri ilikuwepo moyoni mwangu. Na kulikuwa hakuna uwezekano wa kuitoa hii siri. Baba yenu ni mkorofi sana na hakuna asiyemjua ukorofi wake hapa. Ilikuwa sio rahisi kuitoa hii siri. Sio mimi tu, bali mtu yeyote hapa angeitoa hii siri, basi moto ungemwakia.
Sasa wewe imekuwaje leo umeitoa?
Swadakta. Wahenga walisema ujana ni maji ya moto, na unaweza ukatamba wakati wa ujana, lakini fainali uzeeni. Baba yenu baada ya kuondoka hapa alikuwa katika harakati za kumtafuta mzazi mwenzie, yani mke wake. Bahati mbaya kule alipotegemea angemkuta hakuwepo, alishaondoka. Juhudi za baba yenu kumtafuta mama yenu zilifanikiwa juzi juzi tu hapa. Ndio amempata na wakaweka mambo yao sawa.
Kwa sasa anko, unataka kusema kwamba baba yetu na mama yetu sasa hivi wanaishi pamoja?
Ndio maana yake wako pamoja huko walipo.
Na dada zetu wako wapi?
Hiyo ndio kazi iliyobakia na ndio ilionileta mimi hapa. Kwa hiyo baada ya kumaliza tofauti zao baba yenu na mama yenu, imeonekana ni lazima nyinyi sasa mjuane na ndugu zenu. Lakini isingewezekana kujuana hivi hivi tu. Ni lazima mpelekwe kwa wakubwa wa ukoo ili mtambikiwe, kisha ndio mrudi muishi hapa mwanze ukurasa mpya. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa ili niwachukueni nyinyi, kwa sababu mimi ni mtu pekee ambapo huwa nakuja sana hapa. Lakini pia mimi ndiye ninayepajua wapi walipo ndugu zenu wengine. Kwa hiyo nimekuja hapa ili tujiandae, ikiwezekana kesho basi niwapeleke kwa ndugu zenu, tuwachukue napo niwapeleke huko kwa wakubwa wa ukoo, mkakutane na wazazi wenu ili mtambikiwe, mmeyamalize hayo.
Kikweli mjomba, mimi kwa sasa nashindwa hata sijui nizungumze nini. Lakini pindi ambapo tutakapoonana na hao ndugu zetu, mimi ndo nitakuwa na cha kuzungumza.
Usijali, utawaona kabisa. Na ndio maana nimekuja hapa mimi.
Kwa kweli tutafurahi sana anko, tena sana.
Ndio.
Lakini pia unajua ndugu yangu hapa alivyoondoka, nilivyobaki mimi hapa, ni Mungu alinisaidia nikapata mwenzangu Na pia huyu ana mwenzi wake, wote wapo hapa pia, na Mungu ametujalia wana ujauzito. Kwa hiyo ingekuwa vizuri sana hata wenyewe pia tukaongozana wakaweza kufahamika nyumbani.
Wapo?
Ya, wapo wote wawili.
Ni jambo la heri, ni jambo la heri na ni vyema na wao wakajuana pia. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa hilo. Sasa kwa sababu muda wenyewe umekwenda, mimi nadhani tutaongea zaidi. Hebu kwanza ngoja nijisaidie. Tutapanga mambo yote hapa na wao lazima wajuane. Sawa, tutapanga mambo yote. Ngoja nende wani.
Uncle. Ese, uncle bwana. Ana vitu vingi sana. Lakini unajua hii habari kidogo ni nzito.
Shikamoo shemeji.
Marahaba. Karibu shemeji.
Shakira.
Zebaki, nimekuja babangu. Sina jinsi. Sasa nimeshindwa. Nilikuwa jeuri, lakini sasa nimeshindwa mpenzi wangu. Naomba unipokee. Tulee ujauzito.
Shakira, hebu naomba unisikilize kwa makini sana. Usitaki kuniharibia bwana. Mimi sasa hivi tayari nina mchumba wangu. Hebu toka. Toka bwana.
Zebaki, unataka kufanya nini?
Ataniharibia huyu kaka.
Ujauzito ni wa kwako ama sio wa kwako?
Mimba hii ni ya kwangu. Lakini sasa hivi mimi tayari nina mchumba wangu.
Mbona ni swala la kukaa tu na kuongea, eh? Ni swala ambalo mnaweza mkakaa mkajua mnasaidiana vipi. Vitu vya kukaa tu na kuongea mnapata mwafaka.
Okay. Basi
Swala dogo tunashindwa kulimaliza.
Vipi? Zebaki yuko wapi?
Zebaki bwana, kuna tatizo limetokea
Hapa. Sasa hivi.
Sasa hivi. Si unakumbuka nilikwambia kama Zebaki alikuja hapa na mchumba wake ana ujauzito?
Ndio. Ndio.
Sasa kumbe katika pita pita zake tena na huko tena amempa tena mwanamke ujauzito na amekuja hapa naye. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi kwa hiyo nikamwambia atafute njia ya kuongea naye ili mwanamke yule aweze kuondoka.
Sasa hivi. Amekuja hapa sasa hivi. Sasa aondoke kivipi?
Sasa si ili kufanya ya mambo yawe shwari.
Au ya kushashari kwa ajili ya nini sasa? Mbona mtaka kupoteza damu yenu kwa ajili ya uoga tu? Hilo si jambo la kawaida, hebu mwite.
Sasa tungefanyaje?
Mimi siwezi kukubaliana na kitu hicho. Hebu mwite bwana.
Brother, mimi bwana huyu mwanamke hata simuelewi.
Sasa Zebaki, ina maana wewe umeshindwa kuongea na huyo mwanamke kweli?
Sasa kila nilichomueleza hataki kunielewa. Kila nilichomwambia hataki kunielewa.
Sasa Zebaki umeshindwa kweli kuongea na
Shakira?
Anko.
ina maana anko unamfahamu Shakira?
Huyu ndio pacha wake huyo. Kwa hiyo Zebaki amempa ujauzito Shakira.
Mbona huyu ndo mwanamke mimi ninayekwambia kwamba Zebaki alikuwa amemtoa nje aende aongee naye ili aweze kuondoka, na huyu ujauzito ni wa Zebaki. Lakini haya yote hujataka Zebaki. Mimi nilikwambia mdogo wangu, acha ujinga, acha upumbavu, acha uhuni uhuni. Na nilikwambia wewe ushindwe hata kutembea na mamako mzazi. Si ndio unaona vitu vyenyewe kama hivi? Sasa tutaziweka wapi sura zetu?
Hey, da Shakira.
Suzi?
Hey, uncle.
Jamani, mimi mbona sielewi hapa jamani?
Huyu si Suzi mdogo wenu.
Huyu ni mdogo wenu wa mwisho.
Huyu ni mdogo wetu?
Ndio.
Mama yangu. Huyu ndo mchumba wake na Zebaki ambaye amekuja naye hapa, amenitambulisha na ameniambia kwamba huu ujauzito ni wa kwake. Sasa unaniambia tena huyu ni mdogo wetu sisi?
Kwa hiyo Zebaki kampa ujauzito na huyu mdogo wake tena. Huyu
Ni ujauzito wake huu. Oh my God.
Mume wangu. Kuna wageni usemi? Shakira. Anko.
Wewe mke wangu, huyu ni anko wako tena?
Ni mjombangu. Na hawa wawili ni wadogo zangu.
Eh?
Suzi. Mmepajuaje hapa? Yaani hata sielewi hapa wamepajuaje.
Mungu wangu.
Jamani, karibuni wadogo zangu.
Mjomba. Kwa hiyo huyu ni dada yetu?
Huyu ni Nailati, pacha wake na huyu.
Oh.
Sasa nashangaa namuita huyu mume wake.
Upacha wetu umeanza lini?
Si vile mlivyozaliwa tu.
Sasa mbona
Unashangaa kitu gani wewe? Wewe si kumbe ulikuwa unafanya ujinga wako siri siri. Ulikuwa unasema mimi kumbe unafanya siri ujinga wako. Tazama.